Okanga alisema Akothee ni malaya. Ndugu yangu, hiyo ni kitu mbaya kuliko kila mtu, kuliko Akothee ni malaya.
Alisema
Alisema iko hiyo, Okanga alisema. Yeye ndiye alitoka kwa mdomo yake akasema Akothee ni malaya.
sababu ya pili imefanya Okanga ashikwe.
Sababu alisema tena Akothee alienda huko uchi. Ati matako yake ni ilikuwa nini kadogo inatazana ngumi ya Okanga, na tena akasema matako yake ni black na alivaa suruali ya black.
Luo Festival ya Madam Boss Lady.
Madam Boss alisema Madam Boss Lady alivaa suruali ya black na tena akavaa nini ya black. Unaona? Hiyo si ni mbaya ndugu yangu.
Nuru Okanga alipigwa, amepigwa.
Akapigwa sweep kidogo.
Paka
Na hiyo discipline umempea tu kidogo pale kwa kiwanja pale, umeona wamempea slap tap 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 akampiga pa.
alipigwa.
Kuna mtu, kuna boy hapo alikuwa anataka kuhepa. Chunga mdomo. Kama si Kennedy Songa Songa, nani angejua Okanga amewekwa ndani? Nani angejua? Hakuna. Mimi ndiye nimeresa sala.
Unamaanisha Okanga ameshikwa?
Hiyo ni kitu imefanywa na nilimwambia Okanga. Okanga huyo Akothee si sisi wako. Akothee si kabila yako. Akothee ni Mkenya kama wewe. Wacha kuingilia huyo msichana. Sasa wale wote waliona Akothee kama kuchi, kama amevaa hiyo short yake. Kuna mtu aliongea? Ah, tuseme tu kweli. Wangapi walimuona? Na most of them walikuwa tu kabila yangu Wajaluo na wajawahi na hakuna kabila wanaogopa mambo ya kutembea uchi kama Wajaluo. Sikudanganya.
Kwa hivyo unasema Madam Boss Lady alikuwa tu kwa sherehe pale hivyo Luo Festival, anasikiza hewa tu vizuri kabisa.
Hewa tu, hewa tu. Because Okanga pia aliona hii sasa watoto pia wanafaa wanaweza ona. Okanga pia akajireact. Akasema, akachip in akasema Madam Boss, ile style yako si poa, ile dress yake si poa. Angeenda na ingine. Madam Boss pia akamwambia wewe, alitoa ngoma mpya hapa hapa tu Wajaluo, alitoa ngoma mpya tena inaita sana, iko sawa sana. Hajawahi sikia hata mtu akisema waende kwa YouTube wa subscribe channel yake, unaona? Lakini manguo zake sasa watu wanataka kufanya nini? Kumwoja. Alisema yeye anatembea, anadili na maisha ya mama yake na baba yake, hataki mambo mingi. Okanga leo anakula maragwe.
So Mr. Songa Songa, Mr.
Sasa Okanga ndiye atakuwa warning kwa wale ambayo wanaongeanga juu ya mimi. Sasa kitu nimelearn. Mimi hata nione mtu anatembea uchi,
So unamaanisha Akothee ni no go zone.
Akothee ni no go zone because ako na do. Sasa hii ako na do. Alafu unajua tu hao wanawake wako na pesa, watambui bwana ndugu yangu.
So kwa hivyo watakumaliza.
Watakumaliza kwanza, anaweza enda tu. Umejua anaweza weka hata Okanga wafanye naye kesi Mombasa.
Juu ako na do.
Juu ako na do, lakini Babu Owino atachip in kama lawyer.
So Mr.
Umejua Akothee pia anatambua Babu na Babu sasa ndiye lawyer wale wa kuchini. Unajua sasa Okanga hata akikula maragwe, anaweza kula maragwe kesho. Na ubaya sasa kesho ni weekend.
Oh, kwa hivyo unamaanisha Madam Boss Lady ameshika Nuru Okanga weekend, ndio Nuru Okanga amalize hii wiki yote, akule maragwe hii wiki yote.
Ni akula maragwe Saturday, akula maragwe Sunday because Madam Boss anajua tu saa hii Babu atachip in.
Ni kutesa Nuru Okanga kidogo
Nikutesa tu Nuru Okanga kidogo mpaka ifike Monday asubuhi, hata mimi nitaenda kotini hapo nisimame na yeye.
mpaka ifike Monday kama ameshika damu.
Lakini hata mimi nimelearn lesson. Saa hii mambo ya ati mtu umeona mama anafanya nini hata kwa social media, ana dance uchi, ndugu yangu. Mimi sitaki mambo ya kuwekwa ndani. Kila mtu na msalaba yake. Politics hapa tunaweza vurutana. Unaona? Tunaweza tusiana because hiyo ni politics. Lakini personal, hati Akothee umevaa nini? Grade Songa Songa amevaa nini? Ako na wanawake 10.
So Mr. Songa Songa, kidogo nikuulize swali Mr. Songa Songa. Mr. Songa Songa, kama ulisikiza ile interview yenye Nuru Okanga alifanya kwa hiyo video, unadhani ni sababu gani? Nataka unitajie sababu tatu, nne, tano zenye ziko kwa ile video zimefanya Nuru Okanga kuwa arrested.
Okanga alisema Akothee ni malaya. Ndugu yangu, hiyo ni kitu mbaya kuliko kila mtu, kuliko Akothee ni malaya.
Alisema
Alisema iko hiyo, Okanga alisema. Yeye ndiye alitoka kwa mdomo yake akasema Akothee ni malaya.
sababu ya pili imefanya Okanga ashikwe.
Sababu alisema tena Akothee alienda huko uchi. Ati matako yake ni ilikuwa nini kadogo inatazana ngumi ya Okanga, na tena akasema matako yake ni black na alivaa suruali ya black.
Luo Festival ya Madam Boss Lady.
Madam Boss alisema Madam Boss Lady alivaa suruali ya black na tena akavaa nini ya black. Unaona? Hiyo si ni mbaya ndugu yangu. Second of that, alisema Madam Boss Lady ako na wanaume wengi. Unaona? Sasa hizi vitu ukiangalia zilikuwa zinakuja tu personal, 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 personal. Hizo ni vitu tatu tangible. Nime mention three things tangible.
Inaweza fanya uwekwe ndani.
Lakini Songa Songa, we kama rafiki ya Nuru Okanga ulisema ulimuonya Nuru Okanga asiongee hayo mambo, hayo matamshi.
Nilimuonya.
Na vile nilikuwa na rekodi hiyo video, we kama rafiki, ndugu yangu rafiki, mbona unge mkataza Nuru Okanga, mwambie ukiongelea hii maneno, ukitaja hii na hii na hii itakuletea shida ndugu yangu? We kama rafiki mzuri
Ukiangalia hiyo video vizuri, speaker alimwambia hiyo si mada, akamwambia speaker aliongelea kwa bunge.
Aliongelea kwa bunge.
Speaker akamwambia hiyo sio mada. Unaona, that's not motion. Akamwambia speaker anataka kuenda nje ya mada kidogo. Umejua sasa mahali nimesha gundua na bunge yetu. Bunge yetu ukianza kitu kama hii, wanakupigia kelele, oh, ndugu yangu ukishika umebaki peke yako. Hata saa hii mimi nilimwambia Okanga, Okanga ile kitu ni mbaya. Unge apologize immediately. Tena Okanga pia ni mwanaume alikula kisu. Akasema sasa
Hawezi apologize.
hawezi apologize. Sasa pesa na akaona umejua pesa ndio inaongea. Anasema endeni ya huyu jamaa. Okanga pia umejua hawezi epa. Ataepa ende wapi? Na wako wanajua wanakuja.
So okay. Mr. Songa Songa. Mr.
Sema nisikie.
Songa Songa, unajua kuna point hapa sipati. Yaani unamaanisha Mr.
Unipe swali zote.
Songa Songa, Madam Boss Lady aliona angeshika Nuru Okanga jana Thursday, juzi Wednesday, akaamua akuje Friday at least ndio Nuru Okanga feel weight. A feel weight ya ndani mpaka on Monday.
Mnyonge hana haki. Mnyonge hana haki. Na boss is always right, ndugu yangu. Unaona? Tembea uone mengi. Ndugu yangu, pesa ina rule dunia. Na pesa ndio nimerule mpaka Okanga kaletwa.
Na sasa wewe kama Mr.
Na mwenyewe Akothee hajakuja.
Akothe mwenyewe hajakuja.
Ametoa tu order.
Ameambia tu vijana endeni mshike kijana.
Endini tu ulete Nuru Okanga. Sasa sijui wanaleta Nuru Okanga kwa ofisi yake. Umejua sasa ndio wata decide wampeleke kwa ofisi yake.
Lakini si ako police station ndugu yangu, kama ameshikwa na polisi.
Hiyo ni ukweli, Akothee alisha decide mahali apeleke. Juu pesa inatembea, anaweza mwambia OCS huyo Okanga akishikwa ulete mahali na relax hapo. Hata panguza hizo mguu yangu pole pole because akileta ujinga ujinga na ako na record, atamwambia wewe ulinitusi, mimi ni malaya, uko na evidence? Ndugu yangu una evidence. Anataka 10 billion. Ama kule ndani 12 years.
Lakini sasa wewe ndugu yangu, umejua wewe ni selebu.
Utafanya nini?
Selebu wa Kijaluo, unajulikana hii Kenya ndugu yangu. Unaweza mwambia nini? Ongea na Madam Boss Lady umwambie asamee Okanga bwana.
Nataka kumwambia madam, nataka kumwambia sisi wangu, nataka kumwambia sisi wangu kwanza, mimi tunatoka na yeye kaunti moja Migori.
Sometimes nini uteleza? Ulimi uteleza ndugu yangu. Yes.
I want tell Madam Akothee.
Mwambie asamee Nuru.
Hata aloko hata niliongea na Kijaluo lakini wacha tu niongee. Nataka kumwambia madam, Okanga anakanga hivyo. Na hiyo discipline umempea tu kidogo pale kwa kiwanja pale, nimeona wamempea slap tap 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 akampiga pa.
Alipigwa.
Kuna mtu, kuna boy hapo alikuwa anataka kuhepa. Alikuwa na yule gari yake, kandudi yake.
Nuru Okanga alipigwa, amepigwa mpaka chini.
Akapigwa sweep kidogo. Vile anaanguka akachapwa kidogo. Pa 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 pa. Sasa nataka kumwambia hajapigwa pingo, ameingia tu.
Ndio akapigwa pingu.
Akamwambia, ninataka kuambia Madam Boss Akothee, just forgive him. Just forgive Okanga, ameshapata discipline. Amejua sahi sasa Okanga sahi ni jina kubwa, kuna vitu zingine hawezi fanya, hawezi ongelea. Mambo inaingia na personal, mambo ya marriages, hiyo achana naye, deal na siasa because sahi siasa ni tamu. Just forgive Okanga. Okanga is a human being like her. Na Okanga pia binadamu ndiye anafanya kosa. Kosa ya kwanza sio kosa, kurudia kosa ndiye kosa. Nataka kumwambia forgive Okanga. Asione ati nini. Okanga akitoka hapo anaweza kumpea tena kwa kitu aingie naye kwa nyumba. Because hii ni siku ya Okanga ya kupiga kazi na jaenda.
So kwa hivyo unaambia Madam Boss Lady kitu ilifanya Okanga ongee hivyo ni njaa.
Alisikwa. Okanga pia alikuwa anataka njaa pia iko, lakini Okanga pia alikuwa anataka tension ya Akothee.
Oh, unasema kitu ilifanya Okanga aongeleshe Madam Boss Lady vibaya alikuwa anataka?
Umejua Okanga pia aliangalia tu Kenya mzima na Akothee alitrend kweli na hiyo nguo. Na Okanga aliangalia tu Kenya mzima hakuna mtu anaongea.
Kuhusu kwa Akothee.
Okanga kuhusu kwa Akothee. Okanga pia akagain courage kama mwanaume. Akasema ngoja nikufie wake.
Akadea.
Na kweli Wakenya wengi ukiangalia comment, Wakenya wengi walisupport Okanga. Wachache ndio walisupport Madam Boss. Walimwambia ati Madam Boss anafaa dress vile anataka. Hiyo ni mwili yake. Lakini watu wengi sana sana wanaume walisema Madam Boss alifanya mbaya. Ndio ujue kwa kweli mtu anaweza beba msalaba yake. Pale walikuwa na ma-MPs wangapi? Jalango alikuwa hapo. Hata Babu Owino, boss yangu mwenyewe alikuwa hapo. Wangoma na wako umesikia hata babu akiongea, Jalango akiongea, walinyamaza because wakajua wataki kelele mingi.
Sasa Mr. Ken Songa, Juu umeongelea kuhusu kuliko pale na wanasiasa wa Kijaluo, Wajaluo wanasiasa Waluo.
Tena akaenda mpaka Homa Bay na hiyo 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 moja.
So inaweza kuwa kuna mkono wa siasa kwa hii maneno juu labda Okanga kwa position.
Hakuna, hakuna bwana. Hakuna mkono ya siasa hapo bwana, wacha kunipima. Hapa hakuna mkono ya siasa.
Nimeuliza tu inaweza kuwa.
Hapa hakuna, hakuna, hapa hakuna. Hapo ni Okanga na Akothe. Okanga na Madam Boss, Okanga Nuru Malova versus Akothee.
So kwa hivyo Mr. Songa Songa, tukimalizia interview, unaweza ambia nini Madam Boss Lady Akothe penye amearrest Nuru Okanga, na pia unaweza advice aje Nuru Okanga?
Nataka kumwambia Madam Boss namba moja hivi. Okanga pia ni mfano wake. Lakini Okanga aliona ati kitu alifanya si poa. But Madam Boss akaona hiyo Akothe, akaona hiyo ni mbaya.
Akothe
But kinataka kumwambia Akothe tena, akitoa Okanga ndani, maisha ni ngumu. Ape Okanga hata kama ni 50,000. Okanga ingie kwa nyumba.
ajipange nayo.
Ajipange nayo. Okanga ingie naye kwa nyumba. Ama 40,000 ama 30. Okanga ingie naye kwa nyumba. Kwa nyumba. Umejua ukishiba sana huwezi ongea. Sasa Okanga pia alikuwa anajua. Okanga alikuwa anataka tu kipindi na Akothe.
Kwa hivyo unamaanisha Okanga alikuwa anajua atashikwa.
Okanga alikuwa anajua tu atashikwa. Because Akothe bwana. Mbona mimi sikuongea? Ingekuwa Nyako ningeongea, lakini Akothe bwana, kama mfanyakazi wake Akothe wewe hujawahi ona Akothe kwa TikTok.
Akothe kumaliza.
Akothe ni mowaya.
So kwa hivyo tukirudi kwa mada, unasema Akothe ape Nuru Okanga
Akothe apea Nuru Okanga 30,000 ama 3 at 3 3 ni kidogo. 30, 20 ama 50. Na mimi nasema Akothe mimi najua. Ukiona amevaa gumboot ya white na amevaa kofia nyingine ya Godfather hivi, anatembea kwa hizo, anakuanga na forest, hata yeye anajua. Anatembea kwa hizo maforest zake, hizo mamiti zake anatembea naye hapo. Akothe ni simba ndugu yangu. Hata wewe ni mfanyakazi lazima ukae rada.
atakufanyia kitu mbaya,
Kuna mfanyakazi wake hata hiyo sitaki kuangalia because mimi namuogopa.
utapigwa pingu.
Mimi sitaki mambo mingi. Unajua kilala ndani ya kitu mimi sijui. Lawyer ni moja ni babu. Tena toa Okanga tena nikuje. Anaweza sema mimi pia nilale one week. Sasa sitaki kuongea but kinajua naye Akothe ni mkali. Ni mkali.
So sema Akothe afanyie nini Nuru Okanga?
50,000. Akothe Madam Boss pe Okanga 50,000 ama 30,000 ama 10,000 aingie naye kwa nyumba. Sasa ni noma. Are you getting me? Na Okanga pia nataka kumwambia Okanga, mahali umefika ndugu yangu, wachana na mambo yao wa mama. Nilimuona, umejua kitu siku moja, sikudanganyi. Hapa kwetu hapa Jakarta siku moja mtu atawekwa ndani kabisa. Si hata kupotea naye, mtu ataenda tu na case one by one. Na kesi msinde. Unaona vile watu walitusi ule mama wa TZ? Unakumbuka?
Samia Suluhu.
Samia Suluhu. Unasikia vile kule hata haenda kule na P Diddy na Diamond. Ndugu yangu. Umejua ule mama sasa angedecide tena kukuja kutoa mtu hapa. Aende staki Nuru Okanga kwa Eastern hii koti ya East Africa hii. Hii. Bwana uko na keko Okanga, wa Kenya wangesaidia Kenya. Juu clip inapigwa tu hivi.
Kuna maloya kubwa hapa Kenya ndugu yangu, wangesimama na Okanga.
Maloya ndugu yangu, lawyer hii unaona. Hii clip wana play hapa. Hadi huyo mama hajawahi tolewa kutu. Ndugu yangu. Hey, chunga mdomo. Kama si Kennedy Songa Songa nani angejua Okanga amewekwa ndani? Nani angejua? Hakuna. Mimi ndiye nimeresa sala. Nikasema ndugu yangu Okanga wameenda naye. Mimi peke yangu.
Akothe ameshika.
Akothe ameenda naye. Na mimi pia niliona kweli Okanga alimtusi. Mimi ningefanya nini? Hakuna. Nothing I can do. Mimi wacha ninyamaze kitu naombea Okanga. Akothe amtoe asilale kesho na kesho kutwa. Hiyo only that.
Shukrani.